Theoretically kuhusu umaskini. In fact tunajikumbusha kwa sababu kila mmoja anajua umaskini ni nini. Labda ni wachache katikati yetu ambao walizaliwa mahali ambapo anakubalika hawajui maana umaskini, lakini wengine hapa tumezaliwa kule Mwisenge, Majita Msoma, kule Kibara kule, si ndio? Kule Shirati Mtegi, kule Kyela kule mpaka na Malawi kule. Tunajua umaskini ni nini. We know it very well. In and out. Tunajua. Kwa hiyo tulikuwa tunajikumbusha tu, ngoja tujikumbushe angalau maneno machache kuhusu umaskini, tuchukie kwamba hata kama umekuwa highly educated, once you are poor you are nothing. Umeelewa Kiswahili? Unajua Kiswahili nacho. Even if you are highly educated and you have all the PhDs and masters, even BAs, Bachelor of Science, if you are poor, wewe sio Kiingereza sanifu, if you were poor, you are nothing in this world. Na hakuna mtu atakaye kufikiria, ufikirie kama nani wewe hapo. Hata utembeze mabango yako hivi kwamba mimi jamani soma Jerumani si wapi, fine, it's okay, it's up to you. Sisi tunataka kwamba tukuone kwamba je, unazo? Kama hauna, wewe sio kitu. Sio kitu. Nakwambia, sisi tusoma jana fungu la Mhubiri sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 16 kwamba jamaa kwa kweli alikuwa na hekima ya juu sana. Kiasi kwamba hata nchi yake ilipokuja, ule nchi yake ilipozungukwa na maadui, wameuzunguka ule mji wanataka kupiga. Jamaa kwa hekima yake akaokoa mji. Na alipokwisha kuokoa ule mji, sasa watu wametulia, hakuna alimkumbuka kwa sababu maskini wake. Tena maneno ya maskini huwa yanadharauliwa. Ndio unayo elimu, ukifika mahali fulani, jamani nataka kuchangia pointi hapa. Unasimama unachangia, jamani, sawa tulisikia bwana, sawa. Sawa, tumeelewa, si tumeelewa. Tumeelewa. Alafu anakuja mtu mmoja tajiri, anasimama hapa anaanza kuzungumza. Tena huyo tajiri anaongea pumba mtupu. Anasema hayo ndio maneno, msikie jamani, hayo pumba ndio inaheshimiwa, sio pumba tu inaheshimiwa, lakini kwa sababu ya hali yake ya nini? Ya pesa. Ya pesa. Wengine wanafikiri kwamba umasikini ni dini. Umasikini sio dini hata siku moja. Ni ujinga wa aina fulani kwa mahali fulani kwako. Umasikini haukuanzishwa na Mungu, ulianzishwa na Ibilisi mwenyewe. Kwa sababu imeandikwa katika Mambo ya Chuo sura ya 8 mstari wa 18 sasa kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo utajiri kutoka kwa nani? Na umasikini. Kwa hiyo uko kwa shetani ndio, ndio? Maana umasikini kutoka kwa Ibilisi. Usiogope utajiri.